Nashukuru kwa fursa yenu, kwa fursa hii ya kukutana nanyi leo, ambapo ni fursa inayobeba kwangu kofia mbili. Nakutana nanyi kama askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini pia nakutana nanyi kama mwenyekiti wa Tume ya Haki na Amani ya Baraza la Maaskofu Tanzania. Ndugu wapendwa, nchi yetu inapita katika kipindi kigumu na chenye machungu na maumivu makubwa, hasa tunaposhuhudia raia wakikatishwa uhai wao wakati wakiwa katika kupania haki zao za msingi za kisiasa. Usiku wa tarehe 26 Novemba kuamkia siku ya uchaguzi, yani tarehe 27 Novemba, waliuawa watu wawili, mmoja kule Tunduma na mwingine Manyoni. Na tarehe 27 Novemba, siku ya uchaguzi yenyewe, ameuawa mtu mmoja maeneo ya Dar es Salaam. Kanisa Katoliki na Jimbo Kuu la Dar es Salaam tunasikitishwa sana na vitendo hivi vya kutoa uhai wa hawa wapendwa wetu. Tunalaani kwa uwezo wote mauaji haya na mengine yoyote yale yanayowagusa raia wa nchi hii. Tunayalaani kwa sababu yanakusudiwa na wauaji. Tukumbuke kuwa Mungu muumba ndiye peke yake mwenye mamlaka na uhai, ndiye anayemiliki uhai wa wanadamu wote. Hapa duniani hakuna yeyote aliye na haki ya kuondoa uhai wa mwingine. Nasi wa Tanzania tunapaswa kutambua kwamba hatuna mamlaka ya kuchezea uhai. Wajibu wetu ni kutetea, kulinda na kutunza uhai wa kila mwanadamu. Tunaonya jamii ya Watanzania kuacha tabia hiyo mbaya ambayo imeanza kujitokeza kwa kasi. Hatuoni wenye kusimamia sheria na usalama wakilinda uhai wa raia. Hatuwaoni wakilaani na kuonya. Tabia hii ya kuchukulia mauaji ya wanasiasa na raia kama jambo la kawaida ni tendo lenye kupelekea kujengeka kwa tabia ya kupoteza na kuzembea katika kutunza uhai na haki ya mwanadamu kuishi. Hili tunalikuta bayana katika ibara ya 14 ya katiba ya nchi yetu. Wapo waliokabidhiwa jukumu la kulinda ibara hii na kuitekeleza. Tunapoona mauaji haya yakiongezeka, tunajiuliza maswali mengi juu ya uwajibikaji wa serikali kwa wananchi waliowachagua na kuwakabidhi madaraka. Mwanzoni mwa mwezi wa Novemba kule Iringa na Bukoba waliuawa pia wanasiasa wawili. Najiuliza, Tanzania tunaelekea wapi kwa kujenga tabia hii? Kitendo cha mauaji ya wanasiasa na raia kinapaswa kulaaniwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Hakuna yeyote mwenye mamlaka ya kumuua mwenzake. Kutekeleza ama kudai haki za kisiasa ni haki ya kila raia, na hilo likifanyika Wakati wa uchaguzi, huo uchaguzi wa serikali za mitaa au uchaguzi wa serikali kuu, sio jambo la kuvunja sheria. Kwa hiyo tusihalalishe mauaji kwa sababu ya vuguvugu au harakati za kisiasa zinazoendelea. Serikali inalo jukumu la kuonyesha kuzingatiwa uweledi katika hali tuliyo nayo. Watu wasijisikie kutishwa na vyombo vya ulinzi wakati wa maandalizi na wakati wa uchaguzi wenyewe. Ukatili dhidi ya wanasiasa na raia ni matendo maovu ambayo ni lazima yakemewe na yakomeshwe katika nchi yetu. Sisi sote ni ndugu na watoto wa Mungu, Mungu Baba Muumbaji. Tuheshimu na kuzitii amri za Mungu, hasa amri ya kulinda uhai wa mwingine. Tunawaalika raia wa Tanzania waongoke, watubu na kumrudia Mungu, wakiamsha na kuimarisha, kuenzi uhai, kulinda uhai na kutetea uhai katika awamu zake zote. Ndimi askofu wenu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na mwenyekiti wa Tume ya Haki na Amani ya Baraza la Maaskofu Tanzania, Thaddaeus Ruwa'ichi. Imetolewa leo tarehe 28 Novemba 28 Novemba mwaka wa 24 hapa Dar es Salaam katika idara ya Haki na Amani ya Baraza la Maaskofu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante baba, tunaweza kuwa na maswali kadhaa.
Sawa.
Naitwa Raidhan, natoka Jambo TV. Hii si mara ya kwanza kwa maana ya Baraza la Maaskofu kwa ujumla wake kujitokeza hadharani kukemea mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea nchini. Lakini taswira, tathmini yenu ikoje kutokana na matamko mengi ambayo mmekuwa mkiyatoa? Vipi wenye mamlaka wamekuwa wakiyafanyia kazi ama yamekuwa yakipuuzwa? Kama jibu ni ndio au hapana, unadhani msingi wake wa hayo mambo kupuuzwa ni upi? Lakini jambo la pili umegusia hapo kwamba kumekuwa na mlolongo sana wa mauaji na hatua zaidi zinashindwa kuchukuliwa. Unadhani tatizo kubwa liko kwenye eneo gani na kwa namna gani tunaweza tukatoka katika eneo hilo ambalo tulilopo? Maswali yangu naona kama
Swali lako la kwanza naomba nilijibu hivi. Ni kweli kwamba kama maaskofu wa Katoliki Tanzania tumetoa matamko sio mara moja. Tangu nchi hii ipate uhuru tumetoa matamko mara nyingi, na hilo sio jambo ambalo tunalifanya kwa kukurupuka. Ni jambo ambalo tunalitambua kama jukumu la kinabii la baraza letu. Endapo baraza letu litakaa kimya wakati tunapitia vipindi vigumu, nchi yetu itaenda pabaya. Na tunashukuru kwamba tunapotoa tamko, raia wa nchi hii hata wasio wa Katoliki wanashukuru na kuthamini. Sasa kwamba yanafanyiwa kazi au la, ni shauri ya wale wanaohusika. Ni jukumu lao kuwa wasikivu, kujipanga na kufanya mambo inavyopasa. Wasipofanya hivyo, raia wanayo haki na fursa ya kuwawajibisha. Swali lako la pili ulirudie.
Nataka kujua kwamba unadhani tatizo ni nini hasa kukithiri kwa mauaji haya kwa siku za karibuni?
Nadhani tatizo linaweza likawa na sababu kadhaa. Kwanza ni kuporomoka kwa maadili ya kijamii. Jamii yoyote ikiyumba kimaadili, Inaweza ikafanya kila ovu na kujisikia kwamba ni sawa, ikiwepo pia tabia ya kuua, tabia ya kunyanyasa, tabia ya kuonea, tabia ya kudhulumu. Hayo yote yanaweza yakafanywa maadili yakiporomoka. Kwa hiyo tunadhani kwamba ni muhimu kwa Watanzania tufanye rejea kwenye kujilea katika misingi ya maadili, maadili ya kiraia, maadili ya kiutu, lakini pia maadili yanayogusa imani zetu.
Umetaja hapo kwenye taarifa yako kuhusu vyombo vya dola na serikali kwa ujumla, kwa maana ya swala la kuwajibika. Na kwa muda mrefu sasa vyombo vya dola vimekuwa vikinyoshewa kidole, aidha kwa namna moja ama nyingine. Kuna watu wanaenda mbali zaidi wakivihusisha kwamba inawezekana vikawa vinahusika na mpango huu. Kama kanisa Katoliki mnazungumza nini kuhusu hizi ruma za vyombo vya dola kunyoshewa kidole, wakati huo nyinyi mnataka vyombo vya dola pia vishughulike, vyombo vya dola ambavyo hivyo hivyo vinatuhumiwa kwamba vinaweza vikawa vinahusika kwa namna moja ama nyingine? Lakini upande wa pili, unadhani sasa tumefika wakati inapaswa tukose imani na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama? Manake yako matukio mengi ambayo yanahusishwa nayo na matukio mengi ambayo yanatajwa yametokea, lakini bado upelelezi wake mpaka hivi sasa haujachukua hatua kwa miaka mingi.
Nijibu swali lako kwa kusema kwamba navialika vyombo vya dola vijitathmini, vijipange, kusudi zikumbuke majukumu yake ya msingi na kuyafanyia kazi kwa namna ambayo inakidhi.
Tunaridhika na utendaji wa vyombo vya dola kwa ujumla
Nadhani jibu nililotoa linakutosha.
kwamba havifanyi kazi kwa?
Nimesema wajitathmini, wakishajitathmini wajirekebishe katika yale maeneo wanayotambua kwamba wameyumba. Karibu.
Ukiwa kama mwenyekiti wa Haki na Amani Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, lakini pia kama askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, siku ya jana tulikuwa katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Pengine nataka kufahamu kwa upande wenu kama viongozi wa kanisa, mmeridhishwa na kila hatua iliyochukuliwa jana katika zoezi zima la uchaguzi wa serikali za mitaa?
Nikizingatia taarifa mbalimbali zilizopatikana kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu, inaonekana kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa umegubikwa na mapungufu mengi. Naomba nisiyaorodheshe kwa sababu tayari mnayajua ninyi kama wanahabari. Sasa shughuli nzito kama uchaguzi wa serikali za mitaa inapoenda kiholela kama ilivyokwenda, hatuipendi nchi yetu, hatuwatendei raia haki na hatushughulikii maendeleo ya raia wote.
Uliporejea nchini baada ya zoezi la uandikishaji, ulitoa tamko kuhusu swala la watoto kuandikishwa na malalamiko mengi ambayo yalijitokeza, na kwa kawaida ulitoa tamko ambalo linaonekana moja kwa moja kutokubaliana na mchakato ulivyokuwa unaenda. Tafsiri yake ni kwamba hicho unachokisema mapungufu ya jana tayari mlianza kukiona wewe binafsi na hata kanisa kwa ujumla wake mlianza kukiona tangu kwa muda mrefu zaidi. Pengine kutokana na kwamba kuheshimika kwa vyombo vya viongozi wa dini katika nchi, mlichukua jitihada zozote za kuwatafuta wenye mamlaka kuona namna gani pengine waweze kuhakikisha mambo ya namna hii hayajitokeze, ambao kwa namna moja ama nyingine yanavunja umoja na udugu ambao tumejengewa kwa miaka mingi zaidi kwenye nchi yetu?
Kwa kuwa mko mnashughulika na vyombo vya habari, bila shaka mtatambua kwamba viongozi, sikusema tu mimi tu, viongozi mbalimbali wa dini, Wakatoliki, Waluteri na wengineo, walitoa matamko kuhusu mwendo wa maandalizi ya kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Matamshi yale yalikuwa ni mwaliko tufanye hilo zoezi kwa hadhi inayokidhi. Manake ni zoezi Niliite takatifu katika nchi yote. Uchaguzi halali na haki ni zoezi takatifu la kiraia. Kwa hiyo ni lazima lifanywe kwa uzito unaotakiwa, kwa uangalifu unaotakiwa na kwa uadilifu unaotakiwa. Pale ambapo vinapitishwa figisu kama wanavyosema vijana wa siku hizi, basi hilo zoezi linapunguziwa hadhi na linaondolewa uwezo wa kukidhi matarajio na matamanio ya raia. Na
Tunaiona wapi nchi yetu sasa kwa tukiendelea kubaki na matukio ya namna hiyo? Kwa sababu kwa sasa wapinzani wameonekana kurushiana maneno zaidi na mambo kama haya yameonekana kujirudia tangu 2019 20 na sasa 2024, na watu wanasema tunaelekea mwakani katika uchaguzi mkuu, tayari imani imepotea kabisa. Wengine wameenda bado wanasema sasa tuache huu mtindo wa mchakato wa kidemokrasia, sio njia sahihi sasa ya kuweza kupata kuweka viongozi. Kauli za namna hiyo zinapotoka, unaona tunaelekea wapi kama nchi?
Kwanza nikumbushe kwamba nchi yetu ni nchi ya siasa ya vyama vingi. Hata kama tunaweza tukaelekea kuwa na ulemavu wa kujihisi kwamba ni nchi ya chama kimoja, lakini Tanzania ni nchi ya vyama vingi, na raia Mtanzania kuwa mshiriki wa chama hiki au kile, hiyo ni haki yake kiraia. Hakuna raia yeyote ambaye amezaliwa na kufungamanishwa na CCM, Chadema na au CUF au kile. Hivyo vyama vyote ni machaguo, ni maamuzi ya raia mwenyewe. Na raia anapoamua kwamba anataka kujihusisha na chama fulani, ni lazima hiyo nani yake iheshimiwe. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba Watanzania tuendelee kujenga utayari wa kuithamini nchi yetu, wa kuipigania nchi yetu, na kupendana, kushikamana na kutendeana kwa haki, kwa ukweli na. Asante kwa swali nzuri. Wakati wowote kuna jukumu la kutoa elimu ya uraia. Elimu ya uraia ni sehemu ya mkakati wa kuwajenga raia kuhusu haki zao, majukumu yao na mahusiano yao ndani ya nchi yao. Na tunapokuwa tukielekea kwenye uchaguzi mkuu mwakani, bado ni kipindi kizuri cha kupeana elimu ya uraia. Hilo nadhani ni jukumu la sasa, lakini la wakati wowote wa uhai wa nchi yetu. Asanteni kwa maswali yenu.
Naitwa Pasco Maziku wa Huduma Familia Nyumba Mrefu kutoka Aminifu TV. Swali langu ni moja tu na nusu. La kwanza ni hili kwamba kwa miaka toka 2019 20, sasa 24 tunaelekea 25, wengi wanaoitazama nchi yetu katika hali nzuri wamekuwa wakisema hayawezi kutokea mabadiliko yoyote kwenye chaguzi zetu isipokuwa kama patabadilika, kutakuwa na mabadiliko ya katiba, kutakuwa na tume huru, lakini pia kutakuwa na sheria ambazo zilizorekebishwa za uchaguzi. Hilo kama maaskofu mnasemaje? Lakini la mwisho ambalo ni nusu, wewe kwenye homilia yako umeongelea juu ya familia. Swala la familia ni zuri sana. Je, unaona ni mambo gani machache labda ambayo wanafamilia wanaweza kuyafanya katika nafasi yao kufanya familia ziwe bora, ziwe zenye amani, furaha na utulivu?
Asante kwa maswali yako mawili. Swali la kwanza kuhusu nini kifanyike, naomba nilijibu hivi. Kwanza kabisa tulishatamka mara kadhaa kwamba inabidi tujipange.
Tujipange kutazama nyanja mbalimbali ambazo zinahitaji maboresho au marekebisho katika mwenendo wa siasa za nchi yetu. Hilo sio haki ya wanasiasa, ni haki ya raia wote kuwa na mpangilio na mwelekeo wa kisiasa ambao unatendea haki, unalinda usitawi na unapania maendeleo ya nchi yetu. Mtu yeyote mwenye nia njema na nchi yetu hataweza kuacha kulizungumzia hilo na kulipigia kelele. Na wale wanaosikia wakidhani kwamba tamko kama hilo linawameng'enya, watambue tu kwamba ni vizuri kila mmoja akajitathmini na akajipanga kwa namna ambayo inaleta mwafaka na tija zaidi kwa mwenendo wa nchi yetu. Swali lako la pili kuhusu familia, swali zuri sana. Familia ni kitalu cha uhai. Wote tumezaliwa na kulelewa ndani ya familia. Ndani ya familia tunapata kurithishwa tunu za kiutu, tunu za kiimani, tunu za kiraia, tunu za kizalendo, na zikiwekwa vizuri au familia zikiweka vizuri, zinarithisha tunu hizo kwa namna inayotosheleza. Kwa hiyo ni muhimu wanandoa, wazazi wakatambua wajibu wao mkubwa wa kulea na kutunza familia ambazo zinarithisha tunu hizo kwa uzuri. Zaidi ya hayo, familia pia ni mahali ambapo tunajifunza kujirekebisha, kuhusiana na kuwajibika. Mtu asipojifunza vizuri kuwajibika ndani ya familia, kwa shida sana atajifunza kuwajibika ndani ya jamii au ndani ya kanisa. Kwa hiyo bado narudi kwenye familia kama kitovu kinachopaswa kulindwa na kuenziwa sana. Wazazi wanalo jukumu la kutambua kwamba muda wao ni rasilimali adimu waliopewa. Kwa hiyo wazazi wanapotumia muda kwa shughuli mbalimbali, wajipange pia kutenga muda kwa ajili ya familia zao. Siku hizi wazazi wengi wanashughulika kutafuta kipato, lakini wanapotafuta kipato unakuta kwamba wengine pengine hawana tena muda na watoto wao.